Malinyi, habari za asubuhi.
Naam. Nzuri kabisa kijana, za kwako?
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Tumemuona Shabani jana katoka na kuwajibu ninyi ambaye mnalingania ya kusema kwamba mwenyekiti aweze kuachia madaraka. Amesema ya kwamba wamwache mpaka atakapomaliza muda wake, waje kwa ajili ya uchaguzi. Lipieni kadi mwenje kwenye uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti. Mwacheni amalize muda wake ambao anaendelea kutumikia.
Kwanza kabisa ninachosema Mangungu atuache.
Mangungu
Mangungu atuache. Atupishe, atupishe. Miaka minne sasa. Miaka minne sasa. Hana chochote alichokifanya. Sawa sawa. Shabani anachokizungumza yeye, unajua ule ni umbumbumbu.
umbumbumbu.
Ule ni umbumbumbu. Akitaka yeye majibizano na kutuma yeye mwandishi.
Yes.
Na kutuma yeye mwandishi.
Naam, zimefika.
Kamwambie Shabani. Kamwambie Shabani. Tawi la Mpira Pesa limeanzishwa miaka 2000 hapa. Sawa? Sisi tuko tangu matawi ya zamani Shibamu wapi tunakuwa nayo kule. Mpaka tunakuja huku Temeke, tunaingia kwenye matawi mengine. Sasa hivi kama anataka tufanye mdalo yeye na sisi ana kwa ana. Yeye akae na katiba, mimi sina katiba yote miko kichwani. Kwanza sidhani kama ile katiba anayotumia aliyokuonyesha pale kama anajua ile katiba ya mwaka gani. Sasa mimi nataka kumjibu ile katiba inayotumika. Ile katiba ni ya 2000 chini iliyotungwa na Aden Rage. Sawa, ndio bado inatumika ile. Sawa sawa. Hii katiba mpya ambayo ya uwekezaji haijaanza kutumika kwa sababu uwekezaji haujakamilika.
Nataka mdahalo na Shabani.
Unasikia? Alete mdalo ana kwa ana hivi na hata toboa. Aache mambo yake, aache njaa. Kwa sababu tawi lake analosema la Mpira Pesa, kwanza kwa kusema Mpira Pesa tawi kubwa, hakuna tawi kubwa. Matawi yote yako sahihi.
Ndio tawi kubwa nchini.
Hakuna tawi kubwa. Linaisaidia nini Simba? Maana useme tawi kubwa pengine lina msaada linapeleka Simba. Wana kitu gani wanachopeleka Simba? Wana kitu gani wanachopeleka Simba? Huyu Shabani, huyu katumwa. Kwa sababu hata Kaburu ndio tawi lake. Sawa, hata Kaburu na sasa anaongea ongea, unaongea nini? Watu wache. Watu wache. Sawa eh? Alichoongea ni utumbo mtupu. Aache utumbo kuongea utumbo.
Naendelea kutoka.
Anashika katiba, ile katiba watu wanayo kichwani. Kila mtu ana katiba ujue. Sawa sawa? Kila mtu ana katiba. Kwa sababu gani? Anaposema kwamba sijui kwenye katiba hakuna sehemu panaposema mwenyekiti akikosea aondolewe. Kwa mfano huwa yanapofanyika watu wanapoamua kuandamana pengine nchi kumtoa pengine rais. Kwani kuna katiba inasema ya nchi inasema kwamba nchi uchumi ukishuka basi rais atolewe?
Hamna.
Hakuna. Wananchi wanataka kufanya kuleta mabadiliko. Inalazimika kufanya mabadiliko. Hata yeye anakwenda kutuletea hicho anatuletea, ni utoto.
Na Shabani aliwasomea pale pale akasema ya kwamba moja katika vifungu vinaeleza ya kwamba hakuna kifungu kinachosema ya kwamba mwenyekiti akikosa kuipa ubingwa timu kwamba inamruhusu wanachama kuweza kumuondoa kwenye ngazi ya mamlaka.
Huo ni utoto.
Amesema ya kwamba wanaopiga kelele ni wale ambao hawajui katiba, wanapiga kelele tu kwenye mitandao ya kijamii. Someni katiba muelewe, ndipo ambapo muweze kutoka na kumwataki mwenyekiti.
Katiba haijui yeye. Katiba haijui. Nafikiri nimekupa mfano hapa. Tunaona nchi kibao. Sawa? Za Afrika au nchi zingine za Ulaya. Sawa? Je, katiba zao wale kwa mfano wanaposema wanapomuondoa rais wao, katiba zao zinasema vile kwamba uchumi ukishuka wa nchi watu waandamane au wafanye nini rais aondoke? Lakini watu wanakuja baada ya kutaka maendeleo ya haraka, uchumi umeshuka. Wewe ulituahidi kwenye ilani yako. Sawa sawa hivi. Na sisi tunasimama kwenye ilani zake. Alitembea na ilani hizi tatu. Kwa hiyo kama kashindwa, bado ndio maana tunafanya hatua za ziada kwamba lazima atupishe.
Ilani hizo vipi?
Ilani anazotembea nafikiri nakwambia kila siku. Yeye pengine hajui. Yeye pengine kashapewa pesa, anajaribu kutengeneza Mangungu kisha mpa pesa, hapa hata mtengeneza mtu. Aache njaa.
Yeye anasema amenyooka hivi.
Mzigua yule mwambie aache njaa yule mzigua.
Anasema amenyooka hivi.
Aache njaa. Mzigua. Kwanza wazigua shule ndogo. Shule kwanza ndogo. Akiwemo anacheka nyuma hapo. Wao wenzao tunakwenda kusoma, wao wanakwenda kuchuma mapeasi. Sawa? Aache njaa, mwambie aache njaa Shabani. Hii hela itamtokea puani alopewa hiyo. Sawa? Iko hivi. Alitembea na ilani hizi tatu na ndio muhimu alizotembea nazo. Muhimu alizotembea nazo.
Muhimu.
Sisi ndio tumsimamisha kwenye tawi letu la Chui. Sawa? Ilani ya kwanza aliyotembea nayo kwamba anahakikisha akiingia Simba. Sawa? Tukimpa, tukimwamini, tukimpa kura zote za ndio, anahakikisha swala la Simba kufungwa na Yanga basi.
Basi.
Basi. Basi. Tukamwamini, anatoka kusini, tukajua anaweza michezo yote. Makarate yote anayaweza kusini. Kwa nje ya kusini. Hatukuwa na shaka naye kabisa.
Nikamwambia mitano hii hapo.
Kaferi. Alitembea na ilani kwamba akiingia madarakani kutokana na uzoefu wake, Wa siasa, kuwa ndani ya serikali, kwamba yeye ana funguo zote za ofisi za serikali, yeye anazo. Hata tukimtuma saa 8 usiku atakwenda kukutana na ofisa pale, itafunguliwa, atamsainia, uwekezaji utakamilika.
Kawaingiza mjini.
Mpaka leo uwekezaji huku kichwa juu, miguu mbele, miguu chini juu, kichwa chini, hatuelewi. Ndio kwanza imekuwa ni kama zama kubwa kwenye uwekezaji sasa. Haueleweki uwekezaji utakamilika lini. Kashindwa.
La tatu,
La tatu alikuja akasema hivi, atahakikisha atarudisha umoja ndani ya Simba kwa wanachama na mashabiki, na pia na wale ambao hawajapata kadi, wale ambao hawajapata kadi zao sawa sawa, waliolipia kile kadi hawajapata, yeye atahakikisha kadi zile watu watapewa kadi zao. Matokeo yake kile kitu hakijafanyika, kwa sababu yeye alitakiwa amshauri mwekezaji au aishauri bodi kwamba timu ni wanachama, tunaposema tusimamishe, kwa sababu wakati huo walisema wamesimamisha kadi kwamba wanajaribu kufanya mchakato wa kuangalia kuna wanachama wengine wamekufa. Sasa usikae tuna msululu watu wengine kumbe wameshakufa, ili tujue hayo wako wapi, sawa sawa, na waliokufa watolewe ambao hawapo kabisa, ili sasa twende vizuri. Mpaka leo miaka 4 huo mchakato bado, hata mkurugenzi wa wanachama hayupo, yeye akiwa kama mwenyekiti, jukumu lake nini?
Mzee Malinyi mlijitokeza mkimwataki mwenyekiti wa wanachama, lakini nguvu alionayo imejitokeza. Baadhi ya wanachama wa ndani wanatoka na kusema ya kwamba mwacheni amalize muda wake. Hawa ambao wanawafuatilia tangu mwanzo hivi sasa ni kama wanamuona Murtaza Mangungu akiendelea kutokana na nguvu kubwa alionayo hivi sasa, wengine wakitetea kusema ya kwamba mwacheni amalize muda wake. Ninyi ambaye mlianzisha mjadala huu wa kusema ya kwamba mnahitaji aweze kung'atuka kwenye ngazi ya uongozi, mna lipi la kuzungumza hivi sasa mara baada ya kuona wengine wametoka na kuwajibu ya kwamba acheni porojo za kwenye mitandao ya kijamii, acheni kupotesha umma?
Aliyotoka nani? Si hao njaa. Hatuko tayari wana Simba wengi kuumia, wana Simba wengi wakose furaha kwa sababu ya njaa ya Shabani, kwa sababu ya njaa ya Shabani ya kale Kitoga na watoto wake. Sawa sawa, hatuko tayari kwenye hilo. Hatuko tayari kwa wana Simba wengi kuumia kwa sababu ya Shabani akale Kitoga. Atuache.
Sema tajiri asajili wachezaji, aache janja janja.
Anataka asajili nini? Hizi nisikilize basi.
Asajili wachezaji.
Bilioni 8 hazitoshi. Bilioni, sikiliza kwanza, aseme tajiri hakutoa bilioni 8. Tajiri hakutoa bilioni, wao wenyewe wamesema tajiri ametoa bilioni 8 na wao wenyewe viongozi wakasema kwa tajiri katoa bilioni 8.
Wanasema huenda hazikutosha
Usajili ule wa bilioni 8. Hazikutosha vipi? Hazikutosha vipi?
kuleta wachezaji wenye quality.
Hebu naambia katika wale wachezaji wa Simba pale, katika wale wachezaji wa Simba pale, nani mchezaji anafika milioni 500 pale? Usije bilioni 8 zisitoshe. Nani anafika milioni 500? Na wao tajiri wao wanamuomba bajeti. Wakishamuomba bajeti, yeye anatoa ile fungu. Nendeni mkafanye kazi. Wao ndio wanaingia sokoni. Matokeo yake huku sasa wanabishana huku ndani. Kila mtu anataka akatafute mchezaji. Mwenyekiti akatafute mchezaji, nani akatafute mchezaji ili mapigo yaendelee.
Unaleta upigaji.
Ndio shida. Sasa tunasema hivi, wana Simba, kuondoa kero hizi, kuondoa itakataka hii. Mo apewe timu tu. Mo apewe timu, yeye asajili, yeye afanye nini, kila kitu. Si tuende kwenye furaha tu. Haya mambo ya kuweka wanachama huku ndio njaa kama za kina Shabani hizi. Hizi njaa kama za kina Shabani. Unakwenda kutetea kitu hakina maana yani. Alafu anakuambia najua nitatukana. Yaani anajua utumbo alioongea. Ndio maana anakuambia nitatukanwa. Sasa umekwenda shule kweli?
Lakini ujumbe umefika.
Ukijua kabisa kinachokuja kwa moyo unaongea utumbo. Unaongea kabisa utumbo na mimi najua nitatukanwa. Aache njaa yake Shabani. Watu wanataka furaha. Hatuko tayari kuumia. Wana Simba wengi waumie. Sijui mpaka tusubiri. Kama kusubiri. Ima yeye akafanya kazi kwa Mangungu au Mangungu akafanya kazi nyumbani kwake.
Peleka neno lako la mwisho kwa wenyekiti wa matawi mbalimbali pamoja na ma-influencers wa Simba Sports Club, wale ambao wakizungumza wana watu nyuma wanaofuatilia, kwa sababu hivi sasa tunashuhudia majibizano kati ya ninyi kwa ninyi yanaendelea, na si kwenye bodi kama ambavyo tulikuwa tukishuhudia hapo mwanzo. Mmekuwa mkijibizana ninyi kwa ninyi, Mangungu yuko kimya tu.
Lazima awe kimya. Atazungumza nini kama ilani zake zote ameferi? Anazungumza nini? Anatoka hadharani anazungumza nini kama ilani zake zote alizotembea nazo kwenye vikao ameferi miaka 4, anazungumza nini? Utatuambia ana kipi cha kutushauri? Tumvumilie. Hapa nyuma tulijaribu kuvumilia ndani ya miaka 4 imetosha. Imetosha ndani ya miaka 4. Cha kusema tu.
Kwa unawashauri nini?
Atupishe. Kazi ya Simba
Unawashauri nini watu kama kina Shabani?
nisikilize. Watu kama akina Shabani ninachowashauri mimi, waache njaa.
Waache njaa.
Una maana gani kusema njaa?
Waache njaa. Huwezi kuzungumza maneno kama alizungumza jana yale.
Ndo njaa hiyo.
Yale ndio njaa, ile njaa. Katiba kila mtu kasoma na kila mtu anayo katiba. Sio anayo yeye tu. Ndio maana nimekuambia hajui hata ile katiba inayotumika ya mwaka gani. Ile katiba anayotumia mzigo wa yule sio ya mwaka gani. Aache njaa hiyo. Aache ile njaa. Unasikia? Maana unaona kabisa maneno yale ya kupewa hela yale. Alafu sema sio tawi la Mpira Pesa kubwa, lina ukubwa gani tawi la Mpira Pesa? Matawi yote yako sahihi. Matawi yote yana haki moja.
Leo mnalikataa.
Mimi kuniambia Mpira Pesa ina tawi kubwa, lina ukubwa gani? Lina ukubwa gani?
Hilo ndo tawi kubwa.
Lina ukubwa gani? Matawi yote yako yana haki sawa. Wanachama wote wana haki sawa. Tunapokwenda kwenye mkutano mkuu, sawa? Tunapokwenda kupiga kura, haki yetu ni hii. Hakuna kusema pengine Mpira Pesa ina wanachama pengine wengi wao wanapiga kura mbili mbili au kupiga kura tatu. Hata wana kitu gani Mpira Pesa walichofanya wao kuisaidia Simba? Ushangiliaji ni ule ule wanapokwenda kiwanjani, eh?
Iliko Simba nao wapo. Iliko Simba nao wapo.
Nasema hivi, sio wao tu, wote wako. Unasikia? Wote wapo. Kwani kule wanaingia mashabiki wa Mpira Pesa tu? Wanaingia mashabiki wa Mpira Pesa tu, wale waliojaa pale Mpira Pesa wanakwenda pale kiwanjani. Wale wanakwenda pale kiwanjani karibuni 40,000 wale. Wote wana Mpira Pesa wale. Alafu ule kwa sema Mpira Pesa tawi kubwa. Lina ukubwa gani? Sana sana njaa tu. Sana sana yani ni tawi njaa linawatia watu yani kuigharimu Simba. Simba kutumia pesa zao kuwahudumia wao, wakati wao wanataka watoe pesa kuisaidia timu.
Simba inahudumia tawi.
Aache kitu hicho.
Simba inahudumia tawi.
Nasema hivi, kwani uwaona wanavyosafirishwa? Yule anajeuri ya kusafiri kwenda Morocco yule, kama sio tiketi zimekatiwa na klabu. Sasa aache kuzitetea. Aache kutetea tiketi zake. Aache njaa kutetea tiketi pengine mwakani Simba kwa sababu anakwenda kwenye mashindano makuu ya kimataifa, atakwenda Zambia wapi? Aache biashara hiyo. Watu wanataka furaha. Kama kungekuwa kuna furaha, hakuna mtu anayemchukia Mangungu. Hakuna mtu anayemchukia. Kazi ile ni ya kujitolea. Sasa tunasema hivi, kama kazi ya kujitolea, mwenyekiti umeshaferi, kaa pembeni. Hata unang'ang'ania maka unakula pale. Maka kuna kitu unapata. Tunajua kazi ya mwenyekiti ya kujitolea. Hata unakuta watu wanapiga kelele. Kwa nini usikae pembeni? Kazi mimi nimeamua kujitolea tu. Niwapisha na mwingine. Wewe umeng'ang'ania kuna nini? Kwa hiyo analinda ugali wake kupitia hawa kina Shabani kwa hapa vihela visumni sumni na nini ili waweze kutuumiza. Hapana. Tunataka furaha. Na kama tunataka furaha kwa amani na utulivu, aachane na sisi, akae pembeni, aendelee na maisha mengine na watu waendelee maisha mengine, na sisi tuangalie nani anakuja. Swedi Mkwabi mbona aliachia mwenyewe? Mkwabi aliacha mwenyewe. Mkwabi atoki Mpira Pesa.
Anatoka mpira.
Sasa mbona aliachia baada ya mwaka mmoja tu akaamua mwenyewe akaresign mwenyewe. Mpaka tukasikitika, Mkwabi vipi? Mkwabi tumekupiga kula zote. Mkwabi tumekupiga kula zote na tumekupiga kula zote Mkwabi kwa sababu kwanza baba yake alikuwa mchezaji wa Simba. Mzee Hamisi Fikirini, mchezaji wa Simba, ameitumikia Simba. Sawa, ameitumikia Simba. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila hali ya kukuchagua. Leo mbona unatuacha njiani? Lakini akasema inatosha. Leo unakwenda kujaribu kutia sumu kwa mwekezaji. Oh, mwekezaji sio aongee na mwenyekiti. Ulimwambia nani? Mpaka liibuke hili ndio useme. Oh, sijui kule kama Kaburu na anakwenda kuongea vitu vya ovyo kabisa. Eti oh, nimemshangaa Godfrey Nyange. Mkataba ule umempendeza tajiri. Mangungu hayuko ndani ya bodi mwaka ngapi? Sio nne huo. Mikutano mingapi kaitisha pale? Ameileta ajenda hiyo. Ameileta ajenda hiyo kwenye mkutano mkuu kwamba mimi nakuta 1 2 3 ndugu wanachama, hii nitaisoma. Kwa sababu pale kwenye mkutano mkuu tunapokwenda hutakiwi kuzungumza kitu kingine chochote ambacho kitu kisichosoma pale kwenye agenda. Yes, ndo anaandaa agenda. Alileta hiyo kwamba nakuta 1 2 3 kwenye bodi. Sawa, kwenye bodi. Mimi nakuwa mjumbe tu kwenye bodi, mimi sina sauti. Kila kitu kipengele hichi hichi kimempendelea mwekezaji. Kimempendelea mwekezaji, na sisi tutoe yetu. Waliokuwa kwenye mchakato, kama hichi kimempendelea mwekezaji, tunaomba hichi kibadilishwe. Kirudi hapa, kirudi hapa, mkaendelee kuchakata hiyo kitu. Amelizungumza hilo. Sasa unalizungumzaje leo? Limeibuka watu tayari hawana mafanikio. Tunafungwa na mtani mara 5, tunaanza kulalamikia, ndio unaanza kuleta maneno haya. Hayasaidii. Sio wakati wake. Kachelewa. Kachelewa. Sawa. Kama kuna kitu chochote kibaya tulete kwenye mkutano mkuu. Sisi ndio mwenyekiti. Leta agenda pale. Mo tumempa timu. Sawa sawa. Au ama jamani wanachama. Mo hela anayotoa ni ndogo kusajili wachezaji mnaowataka nyinyi. Sisi tutamwambia Mo. Sawa, wenye timu ni sisi. Sawa, wenye timu Simba ni yetu sisi. Wadau wa mpira, wanachama wa mpira, mashabiki wa Simba ndio wenye timu yao.
Mo, sisi tunaona hichi chombo umeshindwa. Acha sisi tupishe tutafute kitu kingine. Sisi hatusiti kumuonyesha kidole Mo. Lakini kwa hili wanamsingizia. Mo yuko vizuri, bajeti anatoa wanayotaka wao. Huku sasa ikirudi huku ndio wananyang'anyana. Wanakwenda wanaleta madudu. Tangu amekufa Hans Poppe, shida. Maka Hans Poppe ndiye alikuwa anaweza kuidhibiti ile pesa. Hans Poppe ndio alikuwa anamuogopa. Kufa Hans Poppe sasa ndio wakaona sasa nyenyere wanaanza kuchezea hela. Tangu alipokufa Hans Poppe maendeleo hakuna. Kila mtu anaingia pale, watu wote walikuwa wanamuogopa Hans Poppe. Hans Poppe kwamba hamna biashara hiyo. Sawa sawa. Kwa sababu kwanza Hans Poppe alichokuwa anafanya, kuna mchezaji hata wapi yeye anaweza kwenda kule anakwenda achukua hela yake mwenyewe, atalipa. Akija anamrudishia mkataba Mo mezani hapo, niwekee hela yangu benki. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu akuchezea pesa. Leo anakwenda kukabidhiwa watu, wanafanyia mambo yao, wanajenga magorofa huko, wanaziweka kwenye fixed account, wanafanya nini kwanza, eh? Wanatamba kwa alafu baadaye wanataka kumsingizia Mo. Mo hana kosa, Mo yuko vizuri tu. Mo yuko vizuri. Kama Shabani pengine amekosa nafasi kwenda kwa Mo, kwenda kutaka pesa, atafute njia nyingine. Kama anataka pesa kwa Mo, ili aje hapa amchafue, aache kumchafua huyu. Aache kumchafua tajiri kwa sababu ya kumlinda huyu jamaa. Huyu amefeli mwenyewe. Hakuna mtu ana ugomvi naye. Yeye mwenyewe ndiye amefeli, na kama amefeli hatuwezi kuendelea kuyalea madudu. Sisi tunataka furaha. Lengo letu ni furaha. Sawa sawa, kwa sababu ukikosa furaha unakosa amani. Ukikosa amani kila kitu kinakuwa kimeharibika kwenye future yako. Sasa tuhitaji kitu hicho.
Mzee Malinyi,
Tunataka furaha. Shabani tuache. Shabani acha njaa. Shabani tawi lako la Mpira Pesa halina ukubwa wote ndani ya Simba. Matawi yote ya Simba ni sahihi. Matawi yote ya Simba yote yana haki sawa. Wanachama wote wa Simba wote wana haki sawa. Huna ukubwa wote. Tawi la Mpira Pesa halina ukubwa wote kwa sababu huna kitu ulichokisaidia Simba kutoka Mpira Pesa. Pengine ingekuwa tawi la Mpira Pesa limefanya kitu kuifanyia klabu, tungesema tawi ile kubwa. Kadi unalipa ile ile kama wanaolipa matawi mengine. Sasa una ukubwa gani? Kushangilia wote tunakwenda kiwanjani kushangilia, unakwenda peke yako, una ukubwa gani? Alafu nikasema oh, tawi letu kubwa lina ukubwa gani? Acha njaa Shabani. Kama kitu kimekushinda kaa pembeni. Usiwe unatoka hadharani unaongea madudu. Mimi namwagiza mwandishi, namwagiza mwandishi. Kama unataka mdahalo, aje akwambie tufanye mdahalo moja kwa moja. Anaambia wala watoto wote mimi nawajua wale. Mimi nimekaa Magomeni. Mimi nimekulia Magomeni. Shibamu ile pale. Maana katikati pale pale, nimekulia pale kati. Sasa wanaambia chochote, kama anataka mdahalo, tutapiga mdahalo naye.
shukrani
Mwambie na naomba upeleke ukitoka hapa mfuate Baba Shabani, wale watu wamekujibu hii, lakini wanasema wanataka mdahalo na wewe live. Live mdahalo sisi na yeye.
Shukrani sana na imani umemfikia na tutakupa mrejesho juu ya hili na imani Shabani ujumbe huu atauona. Mimi nikushukuru sana Mzee Malinyi.
Asante sana.
Asante sana.